Mimi nakaanga hapa. Hiyo ni ndio hiyo uongo zako zinafanya kazi. Chapwa kabisa. Na uchapwe tena na tena na urudie.
Wewe utatuelezea vizuri nini?
Unadanganya
Unajua hapa hivi kuna
Anawaelezea na nani?
Hiyo hiyo.
Aenda akuelezee. Toka hapa, songa karibu na yeye.
Songa na huko mchapwe pamoja.
Toka karibu na yeye. Songa huko.
Unajua hapa hivi kuna manini?
Uongo zenu. Chapwa kabisa.
Kuna mapepo. Unajua
Hao wanakijiji walikuwa wanataka kudu.
Wa.
Hii ni distraction tena kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Na baba, unasema mwili yako umefichwa na imefichwa mbali na hapa.
Mbali na hapa.
Na sasa tutaifikia aje?
Tutafanyaje tuipate?
Huo mwili umbali mali hata wewe huwezi ukapaona, umefumbwa
Eh?
kiwango cha uwezi hadi kuiona.
Kale.
Lakini umesema mimi mwenyewe naweza nikasaidia hii maneno, naweza nikapata mwili yako. Sasa ni wewe itabidi umetuonyesha njia.
Mwanangu, una uwezo wa kufanya hilo jambo.
Ala. Uwezo gani hiyo yenye uko nayo, Caleb?
Basi unionyeshe njia
Ya kuelekeze venye unaweza tafuta, tunaweza tafuta basi
ili nipate mwili yako, kwa sababu najua itakuwa ngumu, lakini ukinipea hiyo direction, ukinipea maelezo kidogo mahali mwili iko, kwa sababu najua we mwenyewe unajua. Na sasa kama pia chenye inanishangaza, kama mwili yako imefichwa na umewezaje kufikia hii mwili, na hii mwili ni ya nani?
Nani na imekuwaje mpaka hii mwili inaongea na sisi? Kwani nani ako ndani yake basi anaongea na sisi, anajua maneno ya hapa kwa hii boma?
Kwa sababu kuna wakati mwili ilikuwa nasema help, kwa nasikia kwa umbali, unasikumbuka hiyo siku na ilienda ikapotea hivyo.
Si baba Ile siku,
Huyo mama alikuja na uchawi zake akafanya fanya.
Lakini pia nafikiria hivi Caleb, unaona kupitia ile maombi tunaomba pia sisi hapa, inaweza kuwa labda ndio imeingia ndani yake hiyo maombi ikafanya kazi, ndio akakuja tena kupata nguvu ya kutuongelesha. Unaona?
Yes.
Kwa sababu pia maombi inafanya
Sasa bab, umesema mwili yako imefichwa na si ni kama nitafungwa ile kiwango yenye siwezi nikaona mali imefichwa.
Ndio mwanangu.
Na sasa nitaifikiaje?
Amesema umefumbwa. Hiyo si inamaanisha hiyo ni kitu yenye
Na Ruth amelala?
Sasa hata kausingizi kamem.
Na sasa nafsi yako imefikaje hapa?
Sikiliza mwanangu, hili jambo silo jambo la kawaida. Nimefanya juu chini venye naweza kuwafikia, ikabidi nikamtafute dugu wangu Mark.
Ah, Mark pia. Ati?
Okay.
Akanipa uwezo na akanikubalisha.
Sasa yeye ndiye amekufungulia hadi ukaweza kufika hapa kuongea na sisi. Tunashukuru sana. Na sasa
Ati kwa Mungu. Maombi yetu haki inafanya kazi.
Okay, hebu jaribu kunieleza hii mwili yenye iko hapa, hii ni mwili ya nani? Kwa sababu tumekuwa tukilala na hii mwili hapa sisi tukijua ni mwili yako. Tumekuwa tukishinda na mwili hapa tukilala hapa na wanakuja hapa wanatufokea vile sisi ni wachawi tunalala na mwili na mwili yenyewe wao ndio walileta.
Lakini
Mwili ni ya nani?
Lakini umesikia vile amesema?
Si uongoje nisikie chenye naambiwa kwanza. Si utulie kwanza. Mwili ni ya nani? Umepotea tena baba.
Ai. We. Pale. Unajua
Na ningependa kuuliza kwa sababu wakati tulifika huku kwanza tulipatana na daktari na daktari alituambia vizuri kwa hii boma ilikuwa naishi boma yetu kuna miili zilikuwa zimezikwa. Na tuliambiwa kuna mtu juu wakati ulikufa baadaye mam pia tulikuwa tunajua amekufa. Na hata unakumbuka last ukiongea na mama hadi ukamsamea, kumbe mama hakukufa. Na tuliambiwa kuna mwili ilikuwa imezikwa hapa, mwili tulizika kama mama yetu. Kuna usaidizi tunaweza pata ili Tuepuke haya maneno, ama ni vipi tunaweza pata hii shamba ikuwe yetu sasa, kwa sababu hiyo ndio chenye tunataka. Tunataka tu tukue na kwetu mali tunaweza ita kwetu, kwa sababu huku ilikuwa kwetu, na sasa saa hii watu huyo rafiki yako Sam ameamua kuichukua tena, tufanya aje?
Imagine,
Nisikilize. Katika hili shamba kuna mwanamke aliyezikwa.
Huyo mimi nasema okay.
Kuna mwanamke aliyezikwa. Na huyo mwanamke ni mchawi, sio mzuri hata kidogo.
Na unajaribu kusema huyu mwenye tulizika kama mama yetu?
Ndio.
Ile kaburi pale kwa ile kaburi.
Okay. Sasa
Kwa hivyo naenda kwa mfufue huyo mwanamke,
Aje.
umtoe hapo kwa hiyo kaburi, ili shamba yenu liwe salama. Lakini halitakuwa rahisi hilo jambo kulifanya kama mnavyotarajia.
Ukafufue.
Sasa ni lazima tutoe ile mwili pale.
Ndio.
Na sasa tukimtoa tutampeleka wapi?
Tena sasa tutakuwa na mwili mbili zimelala hapa.
Na sasa hii kutoa mwili ili shamba ibaki yetu, tunafaa tuitoe kwanza kabla sijatafuta mwili yako, ama mwili yako ndo nafaa nitafute, kwa sababu nataka usaidizi yako pia.
Kabisa. Kwa sababu kama mwili yake kuna, si amesema kuna mahali mwili yake imezikwa na imefunikwa na haitakuwa rahisi wewe kuitambua ndio ile. Sasa tena kuna hii mwili ya ule mama ndio huyu. Ona, angalia nyuma yako.
Tulieni, tulieni, nataka kuongea na bwana yangu. Tulieni.
Eh?
Babe, my dear, my dear, hii ni tabia gani sasa? Hii ni nini sasa? Kumekuaje? Kumekuaje my dear? Kumeendaje? Sasa uko hapa, mambo yako ni kutembea tembea, eh? Sasa jana huku nitumia pesa zile unayomezoea kunitumianga jili moja kila siku, eh? Babe, ni nini baya? Kumeendaje? Eh? Hii mambo yako ya kutembea tembea ovyo ovyo, ona sasa uko hapa, mimi sijui ni nini naendelea, eh?
We mama.
Jana, hebu tulieni niongee na huyu ni bwana yangu. Tulieni, tulieni, tulieni.
Okay, nimekupea chance, ongea na bwanako kama huyu ni bwanako. Kama bwanako alikuwa
Kumekuwaje sasa?
Na wewe si ulisema bwana
wai, ongea na yeye.
Sasa watoto wangu watakuwa akikula aje?
wako. Hii sasa ni nini?
Wewe secretary nyamaza.
Watoto watakula aje? Kama mambo ni hivi sasa. Sasa ulinitoa kwetu. Sasa nimeanza shida, nimeona shida imeanza.
Sasa huyu Kale amezunguka amezunguka, sasa ameshajua hii mwili ni bwana yake.
Na unajua anakuanga
Huyu amechanganyikiwa, huyu amechanganyikiwa.
Huyu ni bwana yangu. Hebu tulieni. Tulieni.
Na huyu ametumwa huyu. Hii ni mtumwa.
Kuna mambo na kutumwa. Huyu bwana wangu alinitoa kwetu na tumekaa na yeye miaka mingi sana.
Na ulisema juzi si bwana yako.
Na niko na watoto. Sasa kutakuwaje?
Tena imekuwaje imegeuka imekuwa bwana yako?
Hebu niambie sasa ni nini inaendelea? Kuna tutaendeleaje? Sasa tutaishi hivi?
Kale amuongelee amuongeleshi na sisi anatuongelesha.
Tutaishi hivi? Hebu niongeleshe uniambie mambo itaenda namna gani? Kama hivi ndivyo kulivyo. Ulinitoa kwetu sasa nimetaanza tu kutaabika kama mambo ni hivi. Unaenda na ulikuwa unanitusaidia na sasa ni kumeendaje? Siongee my dear. My dear.
Umemaliza kuropokwa utoke hapa urudi mahali umetoka.
Zuri ya kuongeleshi, hii ni pepo hii.
Hapana, hapana. Ni nini kimeanza sasa kuendelea? Eh? Si uniambie. Ulikuwa unanisaidia vizuri lakini sasa nimeona mambo imebadilika sasa. Sasa tutakaa kwa shida. Si uniambie kutakaaje? Tutaishi, nitaishi namna gani na watoto wangu? He, umenishangaza.
Sasa huyu ametoka huko kote kugombanisha mwili.
We, niambie kitu sasa. Kama mambo hivi ndivyo imeenda. Mambo Imeendaje?
Si unasemanga na kutumia pesa, si akutumie sasa tuone.
Mimi nataka anitumie pesa kama kawaida, niweze kusaidia watoto. Unitumie pesa.
Caleb, ndio hiyo mwili inarudi.
Uache hiyo maneno yako. Unitumie pesa kama kawaida.
Caleb.
Sasa unaona mambo sasa unajilalisha hapa. One.
Hiyo mwili imelala.
Hey.
Ona huyu mama ni shetani huyu. Unaona nilikwambia. Angalia amemgombanisha akalala.
Nataka pesa, unitumie pesa. Wacha mambo yako. Kama kawaida.
Kai,
Hata vile unajilalisha hapa. Unajilalisha nini hapa? Nangojea pesa. Utume pesa kama kawaida.
Mungu wangu. Kai, Mungu.
Acha mambo yako hapa.
Ai. Kai.
Umeona huyu mama, mama ni mbaya.
Amen. Huyu mama ni shetani.
Ameenda.
Ameenda. Umechungulia, ametoka kabisa kwa geti dogo. Hebu chungulia.
Amepita hiyo geti ya shamba.
Na asifikirie.
Mbona bado anaangalia hapa?
Anasimama ama anataka kurudi.
Anafikiria ni kama hii mwili anataka kuamka tena.
Kwani wakiwa Anaenda.
Ndio yule anaenda. Huyu mama pia ni mbaya. Huyu mama ni mchawi kumbe.
Huyu ni mchawi.
Na huyu mama amekuwa yeye pia amekuja hapa na manipulation zake. Na mbona baba kama anasema ati ai, unajua kuna vitu sielewi hapa. Ile siku amekuja hapa ati Omondi Nyango ni bwanake na Omondi Nyango ni baba yangu, si ndio? Akaongea kwa simu juzi.
Tukasikia sauti. Tena ndiye
Mbona amekataa kuongea naye kama yeye ni bibi yake?
Sio ndio, hata mimi imenishangaza. Mbona yeye anaongea ameropokwa, ameropokwa, ameongea na hamuongeleshi. Alafu dakika ya mwisho amerudi amelala. Lakini ile kitu nimeamini sisi vile tuko hapa, ako pamoja na sisi na anatusikia na atatusaidia. So unaona already
Na tutajuaje hata kama maybe unajua hakuwa amemaliza chenye alikuwa anasema. Alikuwa amesema hii mwili si yake. Aliongea tu na Mark ndiye alimfungulia nafsi yake. Maybe hata nafsi ishatoka hapa. Dad,
Inaweza toka kweli? Ah, haiwezi toka hivyo haraka.
Dad, speak to me.
Haiwezi toka haraka.
Dad. Huyu mama amefanya akatoroka tena.
Amemfanya nini? Uzuri kama alishatembea akapatana na Mark. Unajua hapo tutasaidika. Hapo tutasaidika. So kama ameshaambiwa akuambie utafute mwili yake mahali iko, hii si mwili yake.
Sasa nitaanza kutafuta aje na hao wanakijiji pia ukijaribu tu hata imagine hata hiyo time yenye naenda kuchaji simu huko. Imagine yani wananiangalia na macho zingine mbaya mbaya, wengine hadi ni kama tu wanataka afadhali hiyo mahali tunaenda kuoga hiyo hatupiti hiyo main road. Unajua ungejua tu vile hao watu wananiangalia.
Ati, unajua sasa hatuwezi tembea pamoja.
Yaani wanatuona tu kama sisi sasa sisi ni wachawi sasa.
Na unajua hata wakisikianga tunakaa na maiti kwa boma.
So inaweza kuwa wapi?
Na tena hii mwili amesema ufufue ya ule mama.
Sasa tunataka kuanza na wapi? Nataka kuanza na Ruth
Na Ruth wetu ndio huyu sasa bado anaumia haki. Sasa tuseme hii safari ya kurudi Nairobi ni kama hakuna.
What I have to do? Itabidi maombi sasa.
Maombi.
Najua tukiomba, najua njia itafunguka na itatueleza mahali mwili iko.
Itatuelekeza.
Na amesema nitafungwa, tutakuwa tumefungwa macho.
Amesema mtafumbwa, kufumbwa macho. So that hiyo ni kispiritually ni aje, kuna yani itakuwa ni kama vitu utakuwa wewe zinaonekana zinafanyika lakini wewe uone. Ama hiyo ni kumaanisha nini? Nani ataweza kufafanulia sasa?
Na sasa tunataka kuanza kutumia njia gani? Tunataka kutumia hii direction, tunataka kutumia hii direction ya hao watu ya kwenda ya kupitia kwa nyumba ama tu hii direction gani kwenda huko?
Kwani Ruth, unasikia kuumwa? Pole pole mama, pole. Kale. Sasa hii maneno tunaanzia na wapi shwari kusema
Unajua hapa kuna mambo tatu hapa. Kuna mambo mbili hapa. Amesema tutafute mwili yake, tuset mwili yake free, apumzike. Na amesema kuna huyo mama mwenye alizikwa hapa, mwenye tulizika kama mama yetu. Amesema ni alikuwa mchawi. Na yeye ndiye ana terrorize hii boma.
Kweli.
Na nakumbuka vizuri huko ndio Wale hao wachawi walikuwa wanasema ati wanatafuta wanapata nguvu.
Nguvu zao.
Na we pia si ile siku ulisema ati huwa mwili ikichange ikiangalia huku ati
Inaangalia kwa direction ya ile kaburi, kwa hivyo ni hiyo kaburi.
So meaning mwili imeangalia huku hii leo hii kwa sababu spirit ya baba yetu alikuwa anataka kuongea na sisi. Juu hii direction sio mbaya.
Kwa hivyo hata vile nilikuwa nafikiria huyu mwenye amekaa hapa ndiye amempindua, hata huenda ikawa labda Mimi ako atokangi.
Na bado wako hapa.
Hata mimi nashindangwa anakulanga saa ngapi?
Naona hata Unaona baba yetu hakuwa anamuogopa.
Baba, daddy hakuwa naye anaogopa.
So
Lakini
we have
option mbili.
Two missions here. Lazima tuokoe mwili ya baba yetu. Lazima tuongoe ile. Na amesema haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi. Kwa hivyo sasa
Meaning hao watu pia wako na plan zao.
Na wako na power zao.
Hao wachawi Najua sasa wameunda kila kitu.
Wameunda, wanataka vile kutuhangaisha venye.
Hello, hello.
Kai, ona sasa.
Hello, hello.
Hizi ni nini?
Habari yenu? Kwani nini mbaya na Ruth?
Hatutaki salamu zenu.
Ruth bado hajapona.
Mnataka nini hapa?
Salamu hata tu ya Mungu, salamu ya Mungu hutaki salamu.
Salamu ya free jamii.
Do not mock our God.
Mocking God. Si ni salamu tu, kwani salamu sasa?
Si ni salamu tu, salamu.
Mnataka aje? Mnataka niwasaidie aje?
Mimi nimekuja kujua vile mnaendelea.
Ndio
Tunaendelea tu.
Ah, ndio
nini ikue?
Najua hata mmekaa njaa hizo siku zote.
Inakuhusu nini wewe?
Na hata venye mumekuja mikono tupu, hiyo ndio tukiwaambia tuko na njaa mtafanya.
Kwani wewe unataka wakuletee kitu wewe pia? Okay, umeshatuona tuko hapa vile mlituacha, tuko hapa, tuko sawa. Hey, sasa si mwende, endeni, endeni.
Hapana, watu peleka maneno polepole, si utulie. Nikwambie ni nini imenileta hapa.
Mnataka nini? Na hizo hizo madawa zenu, hizo mauchawi zenu, tokeni hapa tafadhali.
Sina ubaya. Uchawi gani?
Tuliwaachia nyumba vizuri, nyumba mko.
Usikubali
Endeni mkae kwa hiyo nyumba yenu mtulie. Si nadhani nyinyi, si nadhani huyu ni bwanako, si huyu ni bibi yako.
Si ni bibi yangu.
Na mnafanya nini hapa?
Imebadilika.
Sasa hii hata mnafaa mnarukaruka kwa kitanda. Si mtoke hapa muende mrukaruka kwa kitanda.
Sasa huyu mkula vifaranga na kuku.
Si kila kitu iko na time yake, babe. Usijali, don't mind them vile wanaongea. Lakini sasa mi sijakuja kwa ubaya, nimekuja
Au unataka nini?
Unataka aje?
Nimekuja kuwa invite, kuna party huko kwa boma.
Ukijaribu kutoka hapa.
Hebu tusikize kwanza. Endelea.
Party tunaweza enda huko mkule muoge, sisi hatuna ubaya.
Okay, sawa
At least hata room yenyu bado iko sawa.
Sawa, tutakuja, endeni basi, tutakuja.
Hapana.
Hata nani ni mgonjwa akuje tumpeleke
Hata Ruth ni mgonjwa, mi hata naweza mpeleka pale kwa dispensary ya pale center atibiwe surely.
Apatie kwa hata
Mmemweka hapa ni mgonjwa hiyo time yote, hakuli, amkuli.
Ataumia hapa. Siweke nini, weke hasira kando, ushughulikie hata dada yako jameni. Sisi hatuna ubaya na wewe.
Si kila time kila mtu ako anapona, anatibiwa na nani?
Atapona tu. Atapona tu.
Unajua naye huyu secretary anawadanganya.
Mnataka kutuconvince hapa ndio tena muue mwingine.
Secretary usikii njaa. Tuko na tumepika kuku huko.
Hii boma mzima mumejaza makaburi kona zote kona zote, na mnashughulikia hizo makaburi usiku na mchana. Tena saa hii bado badala hata muangalia mkuje muulize kuhusu mwili.
Sasa hiyo imetoka
Sasa stori ya mwili mumewacha, sasa mumeingilia maneno ya Ruth.
Sasa si tunashughulika na mwenye ako hai.
Inawahusu na nini nyinyi kwanza?
Sasa mnataka tena Ruth alale hivyo tena?
Si unaona? Unasikia Caleb?
Akuwe maiti.
Unasikia?
Sikusikia. Sasa kitu sasa ikimfanyikia hapo utaambia watu nini?
Sikia.
Ni nini babe kwani?
Oh oh. Ndio hiyo.
Kuna mtu ameninyorosha, nasikia ni kama nyaunyo imeingia kwa mgongo hapo hivi sana.
Sikia. Ona hawa makatuni.
Babe, uko sawa?
Relax.
Niko sawa.
Relax.
Niko sawa.
Uko sawa? Hebu nione.
Ah, niko sawa. Niko sawa.
Ona katuni.
Nadhani tu ni nini?
Hii ni very good.
Babe, ni nini mbaya? Uko sawa?
Ah, niko sawa, niko sawa.
Ama unajifanya?
Hapana, niko sawa.
Hizo mashetani zake zinafanya kazi.
Tufanye hivi. Tufanye hivi Caleb.
Mashetani zao zinafanya Ndio hizo.
Tuweke maneno yetu kando. Ruth atibiwe, hata test mwingine, hata test tuchenchiko hata nguo. Jameni.
Akule, aoge, apate nguvu, atibiwe. Unajua mnaweza kuwa mnamweka hapa hivi na maybe kuna kitu serious iko
Mshasema chenye mnasema, mtoke hapa muende.
Sasa tutoke, mimi nimekuja hapa out of
Haiwezi kuwa
Toka, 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 toka.
concern.
Nisitaki kukushika, toka.
Fukuza hapa.
Toka, toka tu.
Sasa nitoke na aje na nimekuja
Kanyaga kubwa kubwa.
Hatutaki usaidizi wenu.
Kanyaga kubwa kubwa. We mzee.
This is just out of a
We mzee, chukua bibi yako mtoke hapa.
Secretary anakudanganya.
Hatutaki usaidizi yenu.
Achana na secretary.
Tokeni hapa.
Usaidizi ya matakataka ni ya kazi.
Tokeni hapa.
Achana na secretary. Ona hata sasa.
Tokeni hapa.
Utaendelea tena kukonda.
Sasa tutoke tuende wapi?
Kuja kwa hata ukule, hata kama ni kachai ukuje ukunywe.
Sisi tunalalanga hapa kwa baridi usiku na mchana, hatukuli, hatuogi.
Wanjoka ng'ato, sisi ni watu wa mtu.
Nyinyi mko kwenyu mnakaa vizuri, alafu endeni na huko, mbona mtusaidiangi
Na si ndio maana tumeona hivyo tukuje tuwaite.
Na secretary huyu anakujanga anakula huko, na wewe anakuja anakuweka hapa hivi.
hizo siku zote? Endeni na huko. Akugonga mimi hata sijui kwenyu.
Nani
Gongo unadanganya.
Sijiulize kwa nini wewe unaoni?
Kwenda huko unadanganya, unadanganya.
unaendanga huko kukula?
Mimi siendangi Caleb, si tunashindanga hapa na nyinyi. Mimi sijawahi enda kwao, anadanganya.
Secretary juzi ukukula mchele na waru.
Anadanganya. Unadanganya pepo nyeusi kama wewe.
Ona anaruka.
Mimi naweza kuja nikae kwenyu kama nani?
Ona anaruka.
Kama nani? Caleb, mimi nakaanga hapa. Hiyo ni ndio hiyo uongo zako zinafanya kazi. Chapwa kabisa.
Babe, wewe utatuelezea vizuri nini nini?
Na uchapwe tena na tena na urudie. Unadanganya mpaka na jina yangu.
Unajua hapa hivi kuna
Anawaelezea nani?
Ndio hiyo.
Aenda akuelezee.
Hapo.
Toka hapa, songa karibu na yeye.
Enda msonge na huko mchapwe pamoja.
Toka karibu na yeye, songa huko.
Mnakuja na mauongo zenu.
Unajua hapa hivi kuna manini, kuna mapepo.
Chapwa kabisa.
Unajua pale mufu huko.
Ah, ah, wacha kusongea hivi usikanyage mboga za nini zenye tunataka kuchuna sai.
Si tu nini?
Mnataka nyinyi, unataka nini we black thing?
Nini si mseme exact niwale.
Mnataka nini hapa?
Si tufanye hivi.
Kali.
Matusi haitasaidia.
Mtoke hapa tafadhali.
Matusi haitasaidia.
We want peace.
Unajua
Unajua
we bwanako bwanako hata ni kama akuoga, hebu uchukua yeye uende umuoshe huko na nini,
Hapa hivi kuna kitu.
Hizo ni vitu za
uende uchukue steel wire umu brush brush nayo. Toka muende.
vitu zake zenye anakuwa.
wewe naye matusi umependa sana. Matusi umependa sana.
Caleb,
Yes.
Matusi umependa sana.
huyu unaona vitu zenye wanapenda kubeba madawa na mauchawi kwa mifuko ndio zinamkula.
Caleb, Caleb, we need peace.
Unaona? Angalia.
We need peace.
Ona.
Eh? Acha tukae tu chini tuongee hizi maneno.
Hizo vitu ndio zinamsumbua.